Karibu sana katika chaneli yetu ya Imani Music, na katika chaneli hii tunakuwa tunaelekezana kushindana na masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music ya. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi unaweza ukasubscribe hapo chini ili kupata video ambazo nitakuwa naziupload ndani ya channel hii ya Imani Music. Na leo nimekuja na tutorial mojawapo ya Cubase, na mimi natumia Cubase 5. Namna gani ambavyo unaweza ka mix vocal au ka mix sauti ndani ya Cubase 5. Kuna project hapa nilikuwa nimeomba kwa msanii kwa ajili ya kushare idea na wadau au ndugu jamaa ambao wananifuatilia. Tuangalie ni jinsi gani tulimix huu wimbo. Okay. Hapa kuna sauti ambapo haijafanywa chochote, ilikuwa inasikika kwa mtindo huu.
You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this.
Okay, hii sauti kama unavyoisikia haijafanywa chochote kile. But sisi sasa tuanze ni vitu gani ambavyo tutakuwa tunaviweka hapa. Japo nilikuwa ili tusipoteze muda, kulikuwa na preset ambazo nilikuwa nimeziweka kabisa, tukaziangalia zilikuwa zina baada ya kuweka hizo preset vocal yetu inakueje. Sauti tunaona kabisa ni ya chini sana. Lakini pia tuangalie sasa tunafanyeje ili kusudi sauti inakuwa poa. Hatua ya kwanza, huaga hatua ya kwanza ambayo naifanyaga mimi awali yote nasafisha sauti yangu. Kwa mfano kuna utakuta tumerekodi, kuna hizi sehemu ambazo ni nani haimbi, kuna naiweka sawa na design namna hii. Kisha inabaki sauti kama sauti. Lakini pia humu ambapo alikuwa anaachia humu kunakuwa na mihemo na noise fulani ambazo zinakuwa hazihitajiki. Kwa kifupi tunaweza tukasema ni uchafu. Okay, kwa hiyo tunachokifanya hapo, huaga kutoa noise ni wewe. Kuna aina mbili jinsi ya kutoa noise. Unaweza ukatoa kwa kutumia effect au plugin, na pia kuna hii automatically kwa kutumia Cubase, ambapo nikibonyeza hii vocal na control A inaenda hapa kwenye select process na kuta kuna sehemu pameandikwa noise gate, nachagua hii hapa, ambapo ninacheza na threshold afu na preview vocal yangu.
You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate.
Ukiona vocal yako ina sound vizuri, haina zile noise mihemo nini, unaona kabisa imetulia, unakuja hapo na process, kwa sababu hili jambo nilikuwa nimelifanya, ndio maana unaona humu ni kama hakuna uchafu wowote, sauti yani ipo safi. Kwa hatua ya kwanza ninatoa hizo sauti. Kuna sauti fulani kama zitabaki, basi nitatumia sasa effect au tunaweza kusema plugin kutoa noise. Lakini pia nitakuelekeza vizuri ni namna gani ambapo unaweza ukatumia sasa hii njia jinsi ya kutoa noise, lakini tuwe sambamba, nitakuelekeza namna gani ya kutoa hizo noise. Okay. Kwa hivyo kilikuwa inasikia kwa mtindo huo ambapo nilikuwa sijaweka chochote. Hatua ya kwanza niliweka autotune. Autotune nilikuja kuchezea scale na key, na sehemu zingine nilikuwa nimeziacha, nikakuja kwenye hii speed na nani hapa na hapa. Hapa sehemu tuanze na key. Key niliweka D kwa sababu beat nilikuwa nimepiga mwenyewe, na scale niliweka ilikuwa ni minor. Okay, kama beat so haujui key ya beat, unaweza ukaja unasikiliza, unaweka key moja moja hapa mpaka utakayoona imekubali, ndio unaiacha sasa. Unacheza na minor na major, mara nyingi waga ndo beat waga zinapigwa, lakini huku no, inafuatana na beat yako umeipigeje. Speed ninaweka 10, sikuweka nyingi sana, maana ukizidisha unaharibu vocal tena. Halafu kitu kingine niliweka hapa, kuna kitu kinaitwa Sawtooth ambacho nilikuwa nikinalainisha tu sauti yangu angalau ile laini. Okay, tuangalie baada ya kuweka autotune ilikuwa ina soundije.
You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua.
Okay. Ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Sasa tunaona sauti yetu ni ya chini sana.
Kwa kinachofanyika hapa, tunachukua compressor, ambapo kabla ya kuchukua compressor vocal zangu huwa naziweka kwenye magrupu. Hapa kuna verse na chorus. Nadhani leo tunaanza na verse. Hapa cha kwanza, kama huelewi unatengeneza group channel, ambapo unakuja hapa una click, unafuatana, unataka utengeneze group. Kwa mfano kama hapa verse, nilitengeneza group la kwanza na la verse, niliname verse. Hapa na click hapa nakuja nasema add group channel track. Okay, kisha inakuwa stereo, alafu na rename chorus, ambapo mixing yangu yote itakuwa inatoka hapa sasa kwenye group. Kwa hiyo nakuja kwenye hizi single track nakuja na select sasa, inaweka kwenye, nachagua sasa iwe kwenye group gani, kwa sababu ni verse, mimi niliweka kwenye verse, na kama ni chorus basi unakuja hapa kwenye chorus, unakuja una select unaweka kwenye chorus, kwa sababu bado hatujafikia kwenye chorus, tutafanya hayo mambo, nadhani utanielewa, maana nipo taratibu sana mpaka uelewe. Okay, hatua ya kwanza nikaweka kwenye group effect ya kwanza nikaweka processor, no, compressor. Compressor ni ya wave. Kuna compressor za aina nyingi, lakini mimi nilitumia ya wave, ambapo nilivyoweka compressor sasa ilikuwa ina soundije? Ilikuwa ina sound kwa mtindo huu.
You see this here they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see,
Unaona kabisa hapa nilikuwa nimecheza na input, output na release, ambapo release niliweka mpaka mwisho 7, lakini pia kwenye input niliweka 20 negative 26 point kitu hapa, lakini pia kwenye output niliweka negative 14 point kadhaa, ambapo kwenye attack nilipaacha. Ndio unaona hapa ilikuwa ina sound kwa mtindo huo, sauti yetu imeongezeka. Na kazi ya compressor ni kufanya sauti ambazo zinakuwa chini inakuwa inazinyanyua, lakini pia kama ambazo zinakuwa zimezidi huwa inazishusha, inaziweka kwenye level, ambapo kuna kinani hapa ambacho ukiona kimewaka basi ujue umecompress vibaya, hizo umeweka yani umezidisha output au input, lakini mara nyingi cheza na input na output, maana mziki unaotoka kama umezidisha kama hivi, utaona, nitolee mfano,
See this here they be falling on my face.
Unaona kinakuja hicho kinani. Kwa hakikisha una compress vizuri, unatulia kwenye kucompress. Okay, unaona sauti yetu sasa imeongezeka. Hatua ya kwanza, kabla hujafanya kitu chochote, hakikisha sauti yako inasikika, ili kusudi uwege unagundua kwamba shida iko wapi na una fix kwa mtindo gani. Okay, kitu kingine ambacho naweza nikakifanya, naweza nikafanya equalization. Okay, nika EQ sauti yangu. Hatua ya kwanza naweza nikawasha hii hapa. Unaweza ukatumia EQ yoyote, lakini mimi ngoja kwa ajili ya kuelekezea nitumie hii ya kwenye Cubase. Hapa tunaweza nikakata low kidogo, mathalan kama no, nikaweka paka kwenye 100, what is ni 100. Okay, kama hapa nakata tu kidogo sana, lakini pia hapa na penyewe naweza nikawasha. Hapa unatafuta sauti ambayo unaiona.
You see this here they be falling on my face. You must know my heart, I do confess.
Kuna sauti fulani zinakuwa zinaumiza hapa, unazishusha, unazikata kidogo sana, usikate sana, yani unakata kidogo. Na kama kuna zile EQ za FabFilter unaweza ukafanya hivyo, zinakuwa zinafanya unasikia vizuri. Lakini pia naweza nikawasha na hii hapa, no, naweza nikawasha na hii na hii ya, naona nacheza na kwenye midi hapa, nakuwa nazisikiliza.
Unisame angalau nipate wepesi.
Sasa mitaa hii hapa kuna visauti sivielewi, kwa nakuja hapa, no, ni hapa, ni hapa.
Wepesi. Wepesi.
Okay, hapa naweza nikazishusha kidogo sana. Okay, kidogo kidogo sana nazikata, yani hizi sauti zisiwe zina maana kama zinaniumiza na hata baadaye zinakuwa zinamuumiza msikilizaji. Hii hapa naweza nikainyenyua kidogo hapa, na kuja hapa na high shelf na zinyenyua hizi high kidogo.
Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this year they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst.
Unaona kabisa inakuwa ina sound poa kabisa hapo, lakini pia tulia sana unavochezea na hii equalizer. Mimi nimefanya chapchap kwa ajili ya kukuelekezea, lakini naona sauti yetu iko bomba. Okay, kitu kingine ambacho niliweka, kuna hii hapa side chain. Hii nitaiweka mwishoni kwanza. Okay, nitaiweka mwishoni. Nilitumia kuna kitu kinaitwa Man MEQ Stereo, na yenyewe hii ni EQ. Okay, ni ya wave. Ukiingia hapa kwenye wave unaikuta hii hapa inaitweje? No, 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 no. Where is it? Where is it? Okay, where is it? Where? Okay, hii hapa Man MEQ Stereo, ambapo ulikuwa nilivyoweka hapa. Hii na yenyewe ni EQ, ambapo nilikuwa nacheza na, unaweza ukachagua hapa. Okay. Naona haina na hapa. Okay, unaweza ukachagua hata hii hapa, tusikilize.
You see this year they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this year they be falling on my face. You must
Nakuwa napunguzia kwa hapa hizi high frequency, naona then nikaweka Q Q Q. Okay, unaweza ukaweka hata hii hapa.
Must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi.
Sikiliza kabla haijawa na nani.
Najua upo cute, wengi wengi wanafanya rest, but for me my My baby is not the case.
Sikiliza ikiwa na nani.
Siwezi bila wewe baby, you're my thirst.
Okay, naona sauti yangu inakuwa inaanza kuwa smooth sasa. Kitu kingine niliweka, kuna hii SL channel stereo. Hii na yenyewe ni kama EQ fulani ambapo nacheza na hapa naweka 4 na hapa okay. Ni hapa niliweka, maana hii ilikuwa ni niliweka full set. Okay, huku nilikuacha, nilikuwa nimecheza tu na hapa nadhani. Okay, niliweka mpaka kwenye 100 hapa. Okay, 100, 100 ambapo okay, hapa ilikuwa ina sound hivi.
My thirst. You see this year they be falling on my face.
Tusikilize na biti.
You must know my heart, I do confess. You see this year they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi.
Wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this,
Okay. Naona hapa unaiona sauti inavyoanza kuchange. Okay, kitu kingine kuna hiki dieza niliweka hapa negative 23 kwenye threshold.
You see
Dieza inakata SS nini, kuna sauti kama SS zitakuwa zinasikika kwenye inazipunguza.
this here they be falling on my face.
On my face S na SS zinakata hizo. Naona kabisa, unaona hapa inavyofanya kazi.
You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this here,
Okay. Niliweka na hii SS1 image stereo na yenyewe ni ya wave. Naona plugin kama zote nilitumia wave jamani. Okay. Kitakachofanyika hapa, hii ilikuwa ni nilikuja hapa ilikuwa kama mitaa hii hapa. Nilichokuja mimi nikaiongezea kidogo sana hivi. Hii inakuwa inagawa left na right sauti yangu, inaleta usmusi fulani hivi.
they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi.
Naona kabisa, unaona utofauti. Lakini pia kuna hii RVox.
Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case.
RVox ni kama compressor fulani na yenyewe hii, ambapo nilitaka niongeze tu ili kusudi kuboost boost kidogo, ambapo kwenye gate hapa niliweka negative 23, lakini pia compressor niliweka negative nadhani ni 3, niliweka na gain negative 3, ambapo ilikuwa na sound hivi.
Siwezi bila wewe baby, you're my thirst,
Najaribu kupandisha kucheza na nani hapa.
my thirst.
Ukipunguza sana hii gain unaona kabisa sauti inakuwa inapungua. Kwa hiyo niliamua niweke kwenye compress hapo niweke na sawa na hii gain. Okay. Turn point kitu hapa.
You see this here they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi,
Okay, niliweka kwa mtindo huu. Okay, sauti yangu ilikuwa inasikika kwa mtindo huu. Okay. Nadhani unaona utofauti, lakini pia kuna kitu kingine niliweka hii J77. Okay, it is 77 stereo. Okay. Ambapo hii ni kama inalainisha sauti, inakuja inaleta usimusi. Ambapo ukija hapo unaweza ukachagua kwenye preset kama unataka kutumia preset. Okay. Kwenye preset ambapo unaweza ukaichagua hii inaitwa Mary Vocal Warms. Okay.
wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this here they be
Unaona inavyo sound, nadhani unaiona hapo. Kwa nilicheza kwa mtindo huo hivi tu. Nilikuja niliweka na hii slide chain hizi ambapo ilikuwa inafanya hivi.
falling on my face. You must know my heart, I do confess.
Lakini hii okay, hii hapa sikutaka niiweke hapa, maana naona nimecheza na frequency nyingi za high, kwa hiyo hii inakuwa ina Inaminya sana, inaminya sana low na mid, inaachia sana high, kwa sababu na nilikuwa nimetumia EQ kama ngapi hapa. Kwa hiyo hii naweza nikaitoa nikaweka reverb. Reverb, where is it? Okay, is it reverb hapa, halafu nika reverb nikaiweka kwenye kitu kama 18, nikapunguza na room size kidogo.
You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst.
Okay,
You see this here, they be falling
sikuweka nyingi sana, napunguza punguza na hizi pre-delay kidogo. Okay. Kwa hiyo ilikuwa ina sound hivi.
falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this here, they be falling on my face. You must know my heart.
Naweza nikapunguza kidogo hii reverb au nika cancel hapa, nikatengeneza kitu kinaitwa F, F, A, A, add, okay, FX channel, ambapo ndio nitaadi hiyo reverb wala hizi le. Okay, basi okay, nakuja kwenye group hapa, nakuja hapa nabonyeza, naikuta hapa reverb key, ambapo naiweka mpaka mita fulani hapa, nakuja nacheza nayo, naweka masala ni kama no, okay, key 10 10 10, alafu nacheza kidogo na nani hapa.
I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst.
Okay, naona sauti yangu ina change kabisa hapo, lakini pia naweza nika add na FX ya reverb, no, ya delay. Nitumie tu hizi za Cubase, okay, za Cubase, ambapo naweza nika okay, hapa kama una nani una set reverb, okay, reverb. Ngoja nioge na set huku nasikiliza, tuangalie na sound hapo. Hapo nakuja hapa na add reverb sana ikuta hapa. No, ni delay hii hapa. Okay. Okay.
You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me
Nazipunguza punguza hapa hizi feedback na delay mode, naziweka hata sita sita, lakini pia hii mix naiweka hata 3.
my baby is not the case. Siwezi bila wewe baby, you're my thirst, my thirst. You see this here, they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate wepesi, wepesi. Najua upo cute, wengi wanafanya rest, but for me my baby is not the case.
Siwezi bila wewe baby, you are my thirst, my thirst. You see this here they be falling on my face. You must know my heart, I do confess. Unisame angalau nipate.
Okay.
You see this here they be falling on my face.
Kwa sauti yangu nadhani nasikika kwa mtindo huu. Ilikuwa ni verse, japo tutaangalia tena kipindi kijacho ni jinsi gani tunavyoweza tukamix chorus hii hapa. Okay. Nadhani tuishie hapa. Asante kwa usikivu, nikutakie usikivu mwema tena.